Kama alivyonitambulisha ndugu Andrea, kwa majina naitwa Athman Kasim, lakini almaarufu ni DJ Masu, Mr. Burudani Kanda ya Kati. Palipo na Miss najua burudani ipo, si ndio? Kwa hiyo this time tumejipanga kuwapa burudani ambayo haijawahi kutokea kanda ya kati au haijawahi kutokea kwenye misi zozote za Central Zone ambazo zimefanyika Dodoma. Safari hii tunakuja upya na tumejipanga kuwapa burudani wana Central Zone, kwa maana watu wa Tabora wakija Dodoma watapata burudani nzuri, watu wa Singida wakija Dodoma mtapata burudani, na hususani pia na watu wa Dodoma wenyewe pia. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea upande wa burudani, naona nimemaliza. Tuna burudani za kutosha safari hii. Karibuni sana.
Mimi kwa upande wangu ningependa sana kuwashukuru waandazi wa Miss Kanda ya Kati kwa mwaka huu 2024 kwa kuona kwamba kuna haja sasa ya kulifanya ili shindano hapa, lakini vile vile kwa jitihada zao za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba tasnia ya urembo inachangia katika kutangaza fursa mbalimbali ambazo ziko nchini ikiwemo Kanda ya Kati ambayo inajumuisha mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora. Tunaamini kabisa kupitia mashindano haya basi dunia itaelewa fursa mbalimbali ambazo ziko nchini kupitia mamisi wetu hawa ambao wanaendelea kututangaza vizuri, lakini vile vile watu mbalimbali, wadau mbalimbali watakaoshiriki. Kwa hiyo ni jambo jema na tungependa kutoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kusupport mashindano haya ili kuyafanya yawe yenye tija zaidi katika eneo letu na kupanua wigo wa ajira kupitia tasnia ya urembo. Kwa hiyo karibuni sana, na tungependa sasa vyombo vya habari lakini na wadau wengine muweze kuyapa platform ya kutosha haya mashindano ili kwamba yaweze kutumika kufafanua lakini vile vile kuakisi dhamira ya viongozi wetu. Kwa mfano, kwa mkoa wa Dodoma, viongozi wetu wanatamani jiji la Dodoma au mkoa wa Dodoma uwe ni kitovu cha utalii wa michezo, utamaduni na sanaa. Sasa mashindano kama haya yanasaidia vile vile kutekeleza ile azma ya kuifanya Dodoma ile fahari ya Watanzania basi inaakisiwa humo kupitia mashindano kama haya. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii kwa eneo letu la Dodoma hapa. Asante sana.